Mpinzani wa kwangu mwenyewe.
Na kwa upinzani,
Kwa upinzani kwa kweli ni Bobani msumbufu, Mgosi amenikumbusha tulivyokuwa tukikutana, ilikuwa ni mimi nilikutana naye, ilikuwa ni vita siku zote. Na leo imekuwa na muendelezo huo, Gabrieli nimekutana na Mgosi, Mgwao, Lope, Endi, Mwinyi, kweli hawa nilikuwa nikutana naye ilikuwa ni vita na ndio imeendelea kama hivyo hivyo. Simba na Yanga ni sumu tayari. Yaani hizi timu kwa kweli zimeshatubadilisha.
kwa wachezaji ambao wanacheza sasa hivi, kama mchezaji wa zamani, ni nani ambao unasema alikuwa anamfikia kula kwa maana Joshua
Ni wengi, hata kina hawa kina Kibwana wanafanya vizuri, ni wengi wanaofanya vizuri kwa kweli, wanajitahidi na si tu waendelee hivyo hivyo na wasiache kufanya mazoezi. Shindana mpira ni kwa mchezo wa wazi. Watu wanaweka pesa, wanawekeza ili wapate matokeo. Na ndicho ndicho wakifanya hicho wao.
kuchukua ngao ya hisani, ligi ya maveteran inaenda kuanza.
Kuda huyu.
Kwa namna ambavyo mnaenda kuanza, unafikiri pengine ushindani utakuwaje sasa kwa watu wazima?
Kwa kweli ushindani utakuwepo. Hichi ulichokiona ndio kinakuja kutokea kwenye hiyo ligi. Hichi ulichokiona hapa ndicho kitakachotokea kwenye ligi. Kwa kweli ni ushindani, sababu sisi makusudi yetu tuchukue kombe hili. Naamini na wenzetu hawatutaka tena tuchukue kombe, lakini sisi tumekusudia tuchukue kombe. Na wengine wamejifua hivyo hivyo. Naamini kwa sasa ulichokifanya TFF hichi kitaonekana kidogo, lakini naamini kwa mwakani kitakuwa ni kikubwa zaidi.
Tumeona kwenye nafasi ambayo ulikuwa unacheza kama Magere Masato alikuwepo uwanjani na ulikuwa unacheza kama center back, si ndio?
Ndio.
Na ulikuwa unacheza pembeni kipindi cha nyuma. Ni kitu gani ambacho umekiona kiko tofauti kwa wachezaji wengine na wewe ambaye ulionekana uko bora sana?
Tofauti ni kufuata maelekezo. Mimi kocha wangu Mkapa alichonielekeza ndio nilichokifanya. Nilicheza katikati, lakini kuonekana mashambulizi yamelalia huku na mimi nikafanya kumove tu, sikutoka katikati, yani nilikuwa na move kwa ajili ya kumuini mpinzani. Sio kwamba nilitoka kwa kupenda mimi. Nimetoka kwa ajili ya mfumo, ndio nimeelekezwa hivyo na mwalimu.
Oscar, kumbukumbu zangu ambazo zinanipa ni wakati unapigwa penati kwenye mikojo ya penati ilikuwa Ahli na Young Africans, ulikuwa ni moja hapo ya mchezaji ambaye kwenye ile mechi ulikuwepo. Okay, nakumbuka wakati ule ulikuwa kama kawaida unaua winga kushoto, na Oscar, mashabiki wengi walikuwa wanakupenda kwa sababu ulikuwa unasikiliza maelekezo ya mwalimu, lakini pia ulikuwa unakaba sana kwenye upande wa kushoto. Kwenye mchezo wa leo mwalimu aingie na tahadhari gani? Kwa sababu kama ulivyosema Al Hilal wana pesa na wachezaji wao wanajituma na wanaongoza kwenye msimamo wa kundi. Nini hasa wakifanye kwenye mchezo leo ugenini ili kuweza kupeleka ujumbe mkubwa kwa mashabiki lakini pia kwa viongozi?
Ni ambacho wanafanya wakifanye ni tumeona mwanzoni wale ni wana counter attack, wana mashambulizi ya haraka. Wakati nyinyi mna possess, wao wanajiposition kwa maki. Na wakipata mpira wanaangalia wapi kuna gap, ndipo wanapokimbia kule, na wana speed sana wale watu. Yaani tahadhari ni kwamba kuna kukaba, tahadhari kuna kushambulia, kuna tahadhari.
Mashabiki wengi wanaona kama mchezo rahisi, na maneno ya Ibenge alisema kwamba wao wameshafuzu, lakini ni mchezo ambao sio rahisi, sio mgumu. Inaweza kawa ni mtego tu wa maneno ya Ibenge akaingia tofauti.
Asilimia kubwa kuingia tofauti. Yaani tusiamini maneno ya Ibenge sababu yule ni mwalimu, nafikiri atasema nini. Hata tulainisha ili tuingie kilaini. Ni serious, tuingie serious, hakuna mechi sio rahisi, ile mechi ngumu sana kwetu.
Lakini nafasi ya robo unaiona.
Tunaiona.
Okay, shukrani.
Kwa hiyo asante.